Mechi imekuwa nzuri, tumeondoka na pointi 3 na magoli 4. Kimsingi leo ilikuwa ni rotation day. Ilikuwa ni siku ya kurotate. Hata mimi ningekaa kwenye benchi leo, kuna uwezekano mkubwa Gamondi angenitupia jezi na yeye akitwanga. Nafikiri umeona mwenyewe leo ilikuwa rotation jezi day, na kuna wakati Gamondi alikuwa anaangalia pale VVIP kama kuna mtu anataka kucheza aje aingie. Tulikuwa tunafanya hili kwa sababu ya kuonyesha mashabiki na wapenzi wa mpira kwamba tunayo squad kubwa ambayo inaweza kucheza na ikatoa matokeo mazuri. Shida ni unakwenda kuwatumia wakati gani. Kwamba mwalimu sio muumini wa kufanya rotation. Shida ni wakati gani unakwenda kutumia wachezaji kwa mahitaji ya mchezo husika. Kwa mchezo wa leo tuna mchezo Jumatano na mmeona fixture ya Disemba ni back to back. Kwa hiyo lazima mwalimu alijue nyakati itafika aanze kuwapa nafasi watu wengine, na wenyewe mmeona ikianza booster kamili ni 5G. Ikija rotation ni 4G. Kwa hiyo sasa hivi mtakuwa mnachagua nyie. Mtakuwa mapema kabla mechi mmetuambia. Leo tunaomba rotation, mnakula 4G.
Kwani mnachezaga na sisi sasa?
Sasa nyie mnatumwaga kwa watu kutuambia Yanga fanya rotation. Sasa wapelekeni majibu kwamba Yanga wanasema mtakuwa mnawaambia kwenye mechi zao. Mkitaka rotation ujue ni 4G. Ukitaka full muziki unapewa 5G. Ni nyie mtaamua.
Ali, mlikaa mkafikiria kwamba mbona masuala yamekuwa mengi, rotation hakuna. Swali la waandishi lilikuwa gumu kwenu na leo ndo namna ambavyo mmelijibu.
Halijawahi kuwa swali gumu kwa sababu sisi Yanga tunajua tunachokifanya. Tunajua tunaye mwalimu bora kweli kweli ambaye anajua anachokifanya. Ukiwa unafanya kazi kwa kusikiliza mihemko ya mashabiki, tayari umeshaingia kwenye kufeli mwalimu. Mwalimu alikuwa anajua kabisa kuna wakati utafika nitahitaji kutumia baadhi ya wachezaji, lakini hawa wachezaji unawatumia kwenye mpango upi? Kama hawa wachezaji ambao mlikuwa mnawapigia kelele wangekuwa hawaandaliwi vizuri, leo usingepatikana 4G hapa. Maana yake pia hawa wachezaji wanaandaliwa vizuri pale Avic Town, na lengo kubwa ni kuhakikisha wakipewa nafasi mambo yanakwenda kuwa mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini huu ni mwendelezo sasa. Wanaokuja mbele huko tutakuwa tunafanya kama kisoda hivi.
Mtibwa walikuwa kama wagumu sana kwenye kipindi cha kwanza.
Tunakirusha juu. Skudu.
Ulikuwa unaiona 4G kwenye
Timu zote zilizopigwa 5 na Yanga, zote mkifuatilia zilikuwa ngumu kipindi cha kwanza. Zote. Kuanzia yule senior aliyekula 5 kwenye Novemba Simba alikuwa mgumu. Si senior wa 5G umjui wewe? Yuko hizi 5G zina category. Kuna mtu alikula 5G ambaye ni senior. Huyu tunamuita senior 5G. Naye alikuwa mgumu kipindi cha kwanza. Wakafuatia na JKT na KMC. Kwa hata Mtibwa tulikuwa tunajua tu. Kipindi cha kwanza ukisumbua sumbua hiyo nguvu unayotumia hiyo ni sawa sawa umecheza mechi 3 mfululizo. Kwa hiyo ukirudi kipindi cha pili tunajua hali inakuwa nzuri kwetu. Kwa hiyo tulikuwa hatuna hata wasiwasi. Tulikuwa tunajua tu wakati tutafika na watapigwa hapo.
taarifa za saa 9:30 mchana zinaendelea kutrend. Tutegemee kuona saa 9:30 mchana nyingine kabla ya mchezo wa ligi ya mabingwa.
Leo mmeshuhudia kazi nzuri ya Arafat Haji, mzee wa Vindege. Mmeishuhudia kazi yake, ameshusha mwanaume hapa. Na leo kwa mara ya kwanza baada ya kupotea kwa muda, Rais wa Young Africans ameonekana.
Tumemuona.
Tusubiri. Bomu lingine linakuja.
Kuna nini hapo?
Hii dirisha dogo ni dirisha ambao unachukua mchezaji straight anakwenda kwa matokeo. Rais kwenye safari zake, ndugu zanguni, nitaongea hapa itaonekana kama nataka nijisifie, lakini wachezaji ambao rais ametuletea kwenye dirisha dogo ni wachezaji ambao tunaamini kama mzunguko wa pili timu hazitajiandaa vizuri, pengine tutakuwa tunafunga magoli 5 kipindi cha kwanza, magoli 5 kipindi cha pili, jumla zinakuwa 10. Tunaamini kwa usajili ambao unakwenda kufanyika dirisha dogo, 5 kipindi cha kwanza inafanyika sub, 5 kipindi cha pili, na jumla inakuwa
Ali,
Gamondi,
10.
mmeshusha dozi leo kidogo kutoka kwenye 5G kuja 4G, lakini mmefunga magoli yanaweza kuitwa season goals.
Makali eh? Magoli makali eh? Sababu je, goli la Azizi, unajua Azizi sio goli, unaanza kuzungumza kwanza turn, unazungumza kwanza tobo, alafu unazungumza finish. Musonda unazungumza kwanza pass aliopigiwa, unazungumza turn, unazungumza Skudu Makudubela. Astaghfirullah. Unajua tulimwambia kocha kabisa, sisi leo tunataka tupate burudani. Hii weekend haiwezi kaenda hivi hivi. Kwa hiyo tunakuomba Skudu mpe 90. Sema kweli mpe 90. Watu wameenjoy hapa Skudu. Yaani Skudu alimfuata huyu Elisasi hapa akamwambia kuna uwezekano tuongeze dakika nyingine 10. Naona kama watu bado wananitaka. Akamfuata hapa Force Official, naomba 10 nyingine. Kapiga bonge la bao. Alafu niwape siri Skudu ujue juzi tuko mazoezini. Sio akasema hey. Aliniahidi kabisa bwana ndugu yangu Jumamosi mimi naenda kuwakanda. Ngoja nionyeshe. Wewe Skudu uko wapi?
Ukimaliza Skudu uje na Babu Kaju.
Abukaji Skudu Makudubela, Skudu Makudubela. Juzi bwana, kwa wapi bwana ile clip? Nani mpe anitafutie hapa?
Sasa tutajua jamani.
Huyu hapa huyu.
Wataona siri za usajili.
Umeona huyu? Umeona?
Kaongeze ka sauti basi.
Simu nayo. Ndio mwisho hapo. Umeona? Umeona? Aliniambia atafunga goli na atakavyoshangilia. Mchezaji mkubwa huyo. Alijua kabisa hii siku ya leo ala kazi nao hawa. Ndio maana akaomba 90. So ahadi na ameitimiza.
Ali kama klabu mmeshapokea ripoti kutoka kwa kocha kwa ajili ya hili dirisha dogo. Kocha sasa
Tushamaliza. Sisi dirisha dogo tushamaliza. Alafu nimewambia sisi hatutafanya usajili dirisha dogo kwa kunusanusa. Tunataka watu waje straight waende kutugia matokeo. Shughuli ishaisha.
position gani kocha anatamani kuna
Ah, wewe subiri, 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 subiri. Usiwe na haraka. Swala la position subiri. Yaani nimekwambia dirisha dogo tushamaliza. Yaani yes, sasa wataingiaje watu bila kutoka? Wako watu ambao ripoti ya mwalimu imesema hawa ambao watu wenu wakapata changamoto sehemu nyingine, kwa tutatoa taarifa zao wakati ukifika. Ila kwa dirisha dogo hiyo story kwa Yanga toeni. Mchezaji ambaye alikuwa anatuumiza kichwa ni Shehani Ibrahim, kwa sababu kuna watu pia walikuwa wanamvizia vizia. Sasa Arafat Haji,
wanasema mbona ni Zanzibar tu hapo watishe.
kwanza yule mtu aliongea kauli amekosea adabu sisi wachezaji. Huwezi ukasema mimi nagombea mchezaji Zanzibar, yaani mchezaji bora, midfielder bora nchi hii. Ukianza kupanga kutoka Zanzibar unapata zaidi ya 10 kwenye top 10. Ukisema kwamba hamna mchezaji bora Zanzibar, ni unawakosea heshima wa Zanzibar. Na hiyo ndio sizitaki mbichi hizi, ndio hizo. Wametuma ngalawa imeshindikana. Wametuma mtumbwi imeshindikana. Mtoto akawaambia mimi kweli nidandie mtumbwi? Nihatarishe maisha yangu wakati ndege inanisubiri hapa. Maana Arafat akaongea sana, alimpa mkataba na tiketi ya ndege. Huku anaona mtumbwi unaenda hivi tu, huku unaenda wapi? Ah, mtu watu baba akapeleka kana kutokea Mogadishu huko. Maana mtumbwi direction ni upepo kaka. Kaenda kutokea Somalia, akasema hapana, nyinyi hamna, hamko serious na mpira. Kaenda kwenye ndege, huyu kimekuja chuma hapa leo. Na ameenjoy leo. Ametambulishwa, ameenjoy. Amwambia kocha ikiwezekana hata Medeama unipe. Anataka. Mtoto anamnao.
Ali sasa mnaelekea kwenye mechi ya Medeama. Kesho kutwa tu hapo.
Kwanza samahani, ndio sijamzungumzia Babu Kaju.
Okay.
Yaani maliza na Babu Kajo. Yeah.
Sijamzungumzia Babu Kaju, kiungo bamia.
Sawa. Kaka,
Unajua wakati leo inapangwa list, watu walivyomuona Babu Kaju kawa namba 6 wakaanza kukuna kichwa.
Kama rotation imemgusa hivi.
Lakini Babu Kaju ipo siku mtamuona kwa Diarra. Babu Kaju uwezo wake ni mkubwa mno kiwanja. Ipo siku mtamuona kwa Diarra. Yaani rotation pap atamkia kwa Diarra pale.
Alafu Diarra anakuja namba 6 kupiga pasi.
Yule mtu kapatia kila kitu leo. Kapatia kutoa pasi, kapatia kukata, kapatia kila kitu leo Sure Boy. Kila kitu. Hapa kuna mdau alikuwa anamtafuta hapa ampe zawadi yake. Sasa Sure Boy naye unajua sio mtu wa kudelay delay. Naona kaamsha kitu tamtumia kwenye simu. Kibunda hapa kachangiwa na watu hapa. Bwana mpelekee Babu Kaju. Wewe watu wageni wa mpira hapo kuna dada mmoja nikaa naye paka akauliza yule ni nani? Ni Aucho. Akamwambia ni Sure Boy yule.
Mdada.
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 Pale juu ndio mdada aliuliza.
Bold neno mdada.
Mdada dada amjui mpira.
Tuzingatie.
Akauliza naonaga kiungo namba 6 wa Yanga ni Aucho ndio yule. Nikamwambia huyo ni Babu Kaju Sure Boy. Mtu hatari. Yaani leo Babu Kaju alichokifanya hapa ni kuonyesha kwamba yeye kwa uwanja huu wa Azam Complex anaujua na anajua mpira. Sasa Lomalisa ashakuwa fit.
Vipi hali ya Lomalisa lakini?
Ashakuwa fit, ameanza mazoezi, japo hajaanza mazoezi ya pamoja ya kiufundi na timu. Unajua yule Percy Tau kama mliangalia ile mechi, alimuumiza na akamwangalia kuhakikisha kweli kaumia, yaani akamchungulia, kaumia kweli? Ilituuma ile. Basi tu ndio hivyo tu, yuko mbali, lakini ilituumiza.
Lakini watakuja.
Sasa tutaenda kwao.
Mtaenda kwa.
Ilituuma lakini yule subiri tu. Ya anaendelea vizuri. Lomalisa yuko vizuri na nategemea kwenye Jumatatu pengine ataanza mazoezi pamoja na timu. Lakini wiki hii ameanza mazoezi mepesi mwenyewe, bado hajaanza mazoezi pamoja na timu. Ehe, swali lako lilikuwa la
ndio mnaelekea na mechi na Medeama sasa hii imemaliza.
Medeama ndo timu gani? Medeama.
Medeama.
Yes.
Mipango hasa ikoje kwa Yanga kwenye harakati za kuelekea?
Yes, tunajua tuna mchezo mgumu kweli kweli, lakini mchezo huo mgumu ni mchezo muhimu kwa Young Africans. Kwa kikosi tulichokuwa nacho. Hii kauli nitamka siku ya kwanza na inaitamka tena leo. Katunzeni ili faili kama kawaida yenu. Kwa kikosi tulichokuwa nacho Yanga, tunastahili kucheza robo finali ya CAF Champions League. Malengo yetu yalikuwa kucheza hatua ya makundi. Yes, na tumetimiza malengo yetu. Lakini kwa squad tuliyokuwa nayo inatupa hamu sisi mashabiki kuamini kwamba tuna deserve kucheza robo finali. Na hiyo hatua inaanzia Jumatano. Jumatano dhidi ya Medeama, sisi tunakwenda kuwaonyesha kwamba tuna deserve kuwa kwenye robo finali. Ni mchezo mgumu, lakini hautakuwa mchezo mwepesi kabisa kwa Medeama. Tutaweka kila silaha mbele. Tutaweka kila aina ya mapigo mbele kuhakikisha Jumatano wananchi wakiondoka Benjamin Mkapa wanaondoka kwa furaha.
Kuna hamasa zozote?
Hamasa za mechi hiyo? Hapana, hatuna mpango wa kufanya hamasa kabisa, kwa sababu mechi hii ni mechi ya roho mbaya. Mechi ya roho mbaya inabidi ubadilishe mfumo.
Mechi ya roho mbaya unabadilisha mfumo. Unakwenda kimya kimya. Unapokimbiza sungura umkimbizi kwa kelele.
Kwa hiyo kwenye mchezo wetu tutarajie rotation kama ilivyokuwa leo au kikosi kitatumika kile kile kama kilichokuwa kinatumika?
Ataamua Master Gamondi Jumatano.
ALI Kamwe, ALI Kamwe, swali moja.
Lete mic.
Huyo. ALI Kamwe, tunasikia story
Ayo mabala.
Nimesema swali lake la kukosa. Nilikuwa naitafuta. Heni Zelama.
kwamba GSM amenunua tiketi
Kuangalia.
Ghalib Said Mohamed, kipenzi cha wanayanga, afu unaendelea na swali lako. Arudia swali.